Ebana, mambo vipi? Hii ni Yesaya Software. Kwenye video hii tutaangalia kuhusu variables ndani ya Kotlin. Ili kuandika mfumo wako vizuri, ni vyema kutunza value muhimu na kuweka kumbukumbu ya value hizi utahitaji variables. Kuna aina mbili ya variables kwenye Kotlin, zinazobadilika yani changeable na zisizobadilika yani unchangeable. Kwa kutumia val unaweza assign value mara moja tu, na hii ndiyo maana inaitwa unchangeable variable. Sasa ukiwa mbishi na ukataka kuassign value kwa mara ya pili, basi utapata error. Kwa upande mwingine unaweza tumia var na hapa unaweza kureassign variable bila shida yoyote ile. Sasa hii ndiyo inaitwa changeable variable. Ondoa shaka kuhusu type ya variable hizi tulizoziona hapa kwenye Kotlin compiler itatumia mazingira kutambua variable hii ni aina gani kutokana na value ya kwanza uliyoiassign. Ninaweza sema kuwa type itakuwa inferred from the context, lakini ikishatambulika inakuwa fixed na huwezi ibadilisha. Ndio maana hapa tunapata error kwa sababu compiler ilijua type ya variable yetu ni integer kutokana na value ya kwanza tuliyoassign, na sisi tumebadili value nyingine ambayo ni string na hivyo kuleta error. Ninaweza fanya operation kadhaa hapa kwenye variable hizi kama kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya, na tutapata majibu vizuri kabisa. Method hizi kwa operation hizi inakuja na Kotlin out of the box ili kurahisisha utendaji kazi ndani ya Kotlin. Sasa tulichokifanya hapa ni implicit type definition. Hatukusema moja kwa moja hii ni aina gani ya variable, na hili linaweza kuwa na changamoto kidogo kama hatukuwa waangalifu. Lakini in Kotlin tunaweza define variable na kuspecify ni aina gani ya variable hizi kwa kuanza na val au var na kufuatiwa na jina la variable, kisha unasema ni aina gani ya variable hiyo. Kuna support ya aina nyingi, utaweka inayofaa kutokana na uhitaji wako, ila hapa tunadili na mafungu ya nyanya, hivyo nitaweka kama integer. Niandikie nini maoni yako kuhusu Kotlin na umepata nini kwenye tofauti ya val na var. Asante kwa kutizama video hii. Kwenye toleo linalokuja tutaangalia null pointer exception. Kama umependa video hii basi usisahau kulike na kusubscribe pale YouTube at Yesaya Software.